Zangu, baada ya kipindi chetu kilichopita kuchukua sifa moja ya mwanamke aliyekuwa mwema, mke mwema, leo tuchukue namba mbili yake, lakini kanuni juu ya sifa za mke mwema, kanuni ambazo mtu akiwa nazo ndiyo anayehesabika anaenda sambamba na sifa za mwanamke mwema. Ndugu zangu, wema kwa maana ya wema hauwezi kufikiwa na yeyote isipokuwa kwa huyu mtu anayetaka kuwa mwema azingatie mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ili kuufikia wema ni kuhakikisha huyu mtu mahusiano yake, mafungamano yake yeye na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiyo muwezeshaji wa haya yote. Mtu hawezi akawa mwema isipokuwa mpaka awafikishwe na Allah tabaraka wa taala. Kwenye hii namba moja ya uwafikishaji wa huyu mtaka wema na Allah tabaraka wa taala, ahakikishe achunge vitu hivi vitatu. Uongofu wake, bi maana Allah ndio anayetoa uongofu kwa waja wake. Mtu akitaka kuwa mwema ili aweze kuongoka, ni lazima atafute kwenye asili. Asili yake ni kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndio mtoaji wa kinachoitwa uongofu au muongozo wa kuongoza hawa viumbe wake. Lakini mbili, msaada. Mtu ili aweze kufikia malengo yake aliyoyapanga, kama ambavyo sisi tunavyokwenda hivi sasa kwenye kuelimishana, tunahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala. Kwa ili mtu awe mwema ni lazima aombe msaada kwa Allah tabaraka wa taala amsaidie ili hii tabia ya wema aweze kujipamba nayo. Lakini namba tatu, usahali wake. Lazima huyu anayetaka kuwa mwema ahakikishe yeye kwanza nafsi yake aiache huru kuweza kupokea yaliyekuwa mazuri kutoka sehemu zozote zile ambazo wanampa vilivyokuwa vizuri. Awe mtu huyu ni rahisi kufikika, ni rahisi kuelimishika, ni rahisi kubadilishika kwenda kwenye usahihi wa imani yake. Lakini pia yale mafanikio yoyote ya mwanadamu ili aweze kuyapata ni lazima ayafuatilie, ayatafute, ayaangalie yanapatikana wapi, nani ambaye ndio asili wa yote haya? Ni Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye mwenye kuwafikisha watu kwenye kuyafanya yaliyekuwa mazuri. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema, man yahdillah fahuwa almuhtad, yeyote ambaye Allah tabaraka wa taala amemuongoza basi ndiye aliyeongoka. Wa man yudlil, na yule ambaye Allah ataamua kumwacha yeye mwenyewe apotee, falan tajida lahu waliyan murshida, basi ajue Allah hatompatia mtu huyu mlinzi, mlinzi ambaye atakayemuongoza. Hii ndiyo tafsiri halisi ya mtu akitaka kuwafikishwa kwenye wema ni lazima autafute kwenye misingi yake. Ndugu zangu, hii aya ina mambo makuu manne. Jambo la kwanza, uongofu uko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Akiutaka mtu uongofu aende kwa Allah tabaraka wa taala, amwambie Allah tabaraka wa taala ampe, na Allah huwa ni mwenye kumpa mja wake pindi anapoomba. Lakini mbili, wema. Mtu akitaka wema ajue wema upo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Nenda gonga mlango wa Allah tabaraka wa taala, atakufungulia. Mwambie Allah, nataka kuwa mwema, Allah atakufanya utakuwa mwema. Lakini pia uwafikishwaji wa jambo lolote ambalo mtu analitafuta alifanye lipo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu yoyote anapotaka kuwafikishwa jambo lolote anataka kulifanya, nenda kwa Allah, mwambie Allah, nataka kufanya hili hapa, naomba uniwafikishe niweze kulifanya. Lakini pia ajue anayetaka Allah tabaraka wa taala ndilo huwa, na asilolitaka Allah tabaraka wa taala katu haliwezi kuwa. Kila mmoja ahakikishe kile anachokifanya ni kile ambacho Allah atamwafikisha atakifanya. Hakikufikia malengo, ujue.
Ujue Allah ana malengo zaidi ya hayo, hakutaka liwe hivyo. Lakini pia asichokitaka Allah kama tulivyosema hakiwezi kuwa. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, ili mtu anapotaka kuufikia wema ni kwamba mtu mwenyewe ajitahidi kufanya juhudi kufikia wema, kufuata sababu zake, sababu zinazompelekea yeye kufikia wema, zinazompelekea katika hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ipo kwenye Sahihi Muslim anasema, pupia katika yale yanayokunufaisha na mtake msaada Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ni wajibu wa kila mwanamke wa Kiislamu kutambua kuwa anayemwabudu ni Allah tabaraka wa taala na kuzifikia radhi za Allah tabaraka wa taala, na atakapoishi kwa kushikamana na adabu za kisheria na kuwa na sifa tukufu za Kiislamu, huyu ndiyo atakayekuwa mwanamke mwema. Ndugu zangu, ilikuwa ni kanuni za kufanya wema. Ili awe mwema ni lazima awe na hivi vigezo, ndivyo vitakavyomfasiri yeye kuwa ni mwema. Hii ni sifa namba 2 au kanuni namba 2 inayomtengeneza mwanamke aliyekuwa mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.